Ni aje kaka, samahani, nilikuwa na changamoto hapa, naomba kupata msaada. Hapo mwanzo nilikuwa naogopa sana wanawake, ikapelekea kuanza kupiga nyeto. Sasa ikafikia hatua nimepata mpenzi, ila nikipiga kimoja ngoma inalala, au hata katikati ya mchezo mpaka nitulie kwa muda kidogo ndo naweza kuendelea tena, na nimepiga kwa muda wa miaka takriban 3. Naomba kupata msaada nirudi katika hali ya kawaida, hali ya usawa. Okay, sasa kitu kikubwa cha kuanza nacho hapo ni kwamba kwanza kabisa ukiwa na mali, kwa sababu wewe tayari mali unayo, ukiwa na mali mezani, hakikisha uweki hisia zako pale, yani hauiangalii ile mali kama vile ndo kila kitu, yani kama vile begi la hela, yani mate imekujaa kama vile no, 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 ile inafanya umalize faster au kama uiogope au niaje na vitu kama hivyo. Lakini wewe kitu kinachotakiwa ni kuzingatia mikunjo, unajua? Mfano ukiwa zile picha za pilau, ushaangaliaga pilau wewe? Sasa ukicheki pilau ukiangalia ile mikunjo, midondoko na makablasha kama yale, alafu ukayaweka kichwani ukasema nikiikamata lazima niipeleke hivi, niipeleke vile, niipeleke vile, unajua? Alafu pia epuka kupigia ndani. Ukipigia ndani na kutia kinyaa mapema, kwa sababu hata kwenye nyeto ukishamaliza tu ile takataka zikikaa mkononi inakuwa imeisha, sio? Kwa kikubwa hapo my brother, wekeza kwenye ubunifu, yani ubunifu, yani ukikaa ni kichwani kwako tafakari ile maubunifu na nini na vitu kama vile. Kwa hiyo ukishakuwa kwenye sita kwa sita alafu ukawaza ile mikunjo ambayo iliyopo kichwani na utamu wa pisi. Kwa mfano ukiangalia shavu la nini pale kwenye shavu kwa chini kuna kuwaga kama na, kwa wale wenye makalio kuna kuwaga na kama kamstari fulani kama kabonde fulani hivi, unajua? Kapo pale ukiangalia muundo wa ile kitu yenyewe, mashavu mashavu nini, unajua zile ile black fulani hivi maroon, ile black maroon au black ya chocolate, ukiangalia ule mng'ao ile kile melanin, ukizingatia lile joto joto mashavu mashavu yale nini, yani lazima ukae, lazima ukae. Kwa wekeza kwenye hivyo vitu mwanangu, siwaze.